Nyinyi hamjui, kwa hivyo nitawaambia, wengi hawajui. Nimekuwa na mafunzo kutoka kitabu cha Revelation. Kwa wengi kinabore. Kwa wengi kinafanya nini? Kinabore. Lakini kitabu poa. Hasa kwa sababu majuma mawili yamekuwa yamepita, nimekuwa nikiongelea kuhusu kutafsiri ndoto na pia maono. Kwa kweli ni kuwa kitabu hiki cha Revelation ni maono tupu. Na labda pia ndoto, hatuwezi jua. Si ni sawa? Na kwa hivyo vile vile tutatafsiri ama tutajaribu kutafsiri, ndivyo tutajaribu kuelewa nasi tukipata hizo ndoto na kutafsiri tutawezaje kuendelea mbele. Asifiwe Yesu Kristo. So for instance today, kitabu ni cha Revelation chapter 12 from verse 13. Revelation chapter 12 from verse 13. Revelation 12:13. And I'm so happy because there are so many images that we can look at today. So many images. So Revelation chapter 12, kuanzia hapo 13. So the Bible says, niko na Biblia ya Kikamba na pia ya Kiswahili. So acha nisome hii ya Kiswahili. All right. So maandiko ya Mungu yasema hivi. 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Si Bwana abariki neno lake. Nikiwa na Mama PK pamoja na wengine ambao wamekuwa wakikuja, tumekuwa tukifikiria kuhusu hili joka. Kikamba ni mũkũnga. Si ni sawa? English inaweza kuwa pia ni dragon ama serpent. Tunaongelea kuhusu huyo mwanamke ambaye alijifungua mtoto. Asifiwe Yesu Kristo. Pia tukaongea kuhusu huyo mtoto mwanamume, na kisha hapa pameongezeka vitu kadha wa kadha kama nchi na mto uliotoka katika mdomo wa ile joka kubwa. So let me begin by saying this. Now, mnaendelea kukua na sijui mmelelewa aje katika familia zenu. Hata hivyo pia sijui vile mko psychologically, kwa sababu watu wengine wako predisposed kuwa na ndoto na maono ya aina gani? Ya aina hii. Tena zaidi ya hayo, kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako mimi sielewi. Lakini kitu moja nimejua kuhusu ndoto na pia maono ni kuwa ndoto hizi hukuja kwa sababu tofauti. Kitu cha kwanza, ukiota, kuota ni kitu tumepewa na Mungu. It is a way of your mind to settle issues in your life. Praise the Lord. Dreams are your mind trying to settle issues in your life. Na kuna mfano mzuri. Ni kama mkifanya class 8 ama form 4, mliambiwa mkikuta swali gumu, msikae hapo sana. Kwanza piteni. Mkafanye vitu zingine, majibu mengine mjibu, alafu mrudi nyuma. The idea is this. Mnapoendelea kufanya mambo mengine, your subconscious is working behind there. So that when you come back, and it's a true scientific fact, then you may have an answer to the problem, at least how to work it out. And that is how our brains work. Fikiria kuwa siku nzima tumekuwa na stress. Na labda sio siku moja, ni siku kadhaa zimepatana, tumekuwa na stress. Usiku is the only time that your subconscious can actually relate all of these issues. Are we together? And try to make sense of them. Hivyo, naturally, everybody is a dreamer. And according to science, sababu kuna sleeping science, people have at least three dreams every night. In fact, if you don't have those three dreams, you may have psychological breakdown.
The only reason why ukumbukangi ni kuwa ukiota na ukumbuke ndoto ni kwa sababu ulikuwa katikati ya kuamka na kulala. Kwa hivyo akili imemakinika, lakini bado umelala na unahisi, unaelewa what is happening. Si ni sawa? The only time you remember dreams is because you are awake, in quotes, while you are dreaming. So your mind is thinking. Kule nyuma subconscious inawaza mambo kadha wa kadha. And so it is important when you have dreams, ask yourself, what does this dream mean? Praise the Lord. Aya, pia the work of the Holy Spirit. Asifiwe Yesu Kristo. Anza kukuongelea mambo kadha wa kadha kuhusu mambo yanayofanya nini? Yanaendelea. Let me give you a small example before we finish. This dragon ama this serpent imenenewa hapa, ama joka huyu mkubwa, Kikamba ni mukunga. Are we together? Hiyo joka na ameambiwa ni joka wa the ancient snake wa kule mwanzoni. Tunamkumbuka kama ni yule shetani ambaye alimjaribu mwanamke katika shamba la nani? La Edeni. Praise the Lord. Haya, much more than that, in the Bible tunaona kuwa Wayahudi walikuwa wanaamini kuwa Mungu alipoanza kuumba ulimwengu alipigana na roho iliyokuwa kubwa sana. Maana the Bible says the waters covered the face of the earth. So according to Jewish mythology, hiyo nyoka ndio alikuwa ametawala wakati upi? Wakati huo. Are we together? In fact, kumbukeni, all miracles that pertain to water are in a way supposed to be interpreted ni kama vita bado inafanya nini? Inaendelea. For instance, Musa aliposimamisha yale maji ya Red Sea, wakapita katikati, mkonga ulishindiwa wapi? Hapo. Haya, wakivuka waingie the land of promise, Joshua na wale makuhani na watu wa Israeli, bado inaeleweka ni kwamba ni vita zinafanya nini? Zinafanyika kati ya Mungu na hiyo joka. Are we together? Yeah. When Moses turned the water into blood, again, they understand it traditionally, ni kama vita inafanya nini? Inaendelea. So they understand violence or conflict is happening. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu joka amekuwa the image of what is evil, later Wayahudi wakaanza kusema watu wa Misri, taifa lote ni kama hilo joka. Are we together? Ndio vile vile Babylon. A very good example. How many have watched hii movie inaitwa Godzilla? Ngapi wameona Godzilla? Gojira. Nani ameona, Kioko umeona Gojira? Watu wameona Godzilla? Palikuwa na movie ilitokea wakati wa corona, Godzilla versus King Kong. Hiyo umeona hiyo? Thank you. When the Japanese began to develop hii idea ya Godzilla, Godzilla ilikuwa analogy ya the United States. Kwa sababu US walikuwa na weapons za mass destruction kama nuclear na atomic bombs. Ndio maana Godzilla yuko na ile nuclear breath. Si ni sawa? Kwa hivyo Godzilla alikuwa image ya USA. Wakisema USA has become too big a monster. So that is exactly what is happening here. Praise the Lord. Amen. So unapoona hii mukunga imeandikwa hapo ama joka mkubwa, usikimbilie vizuri haraka ukisema ni joka la kawaida. Si ni sawa? Ama usikimbilie haraka useme tu ni ile joka niliona jana. Kwa sababu hiyo joka huenda kuwa iko na maana nyingi sana. Ndio maana you should be very careful, Bwana Philip, to interpret whatever you see in a dream. Sababu whoever you see there may be representative of something else. So maana wewe umeota ni yule jamaa anaitwa Geoffrey, anafanya jambo nzuri ama baya. Sio lazima ikuwe Geoffrey kwa haraka. Si ni sawa? Huenda kuwa Geoffrey represents something. Huenda kuwa represents brothers or friends or even church, kana even community. Si ni sawa? So your brain is trying to make some sense, ama the Holy Spirit is showing you something. So be careful about the things you dream and how you interpret them. Tena zaidi ya hayo, the Bible says yule joka alijaribu kumuua yule mwanamke. Hiyo mwanamke ni nani? Clearly, kuna wanawake very important in the Bible. Si kuna Eve? Very important. The Bible inasema kwa prophecy that you will strike his head. Since God was telling Eve, you will strike the serpent's head. So Eve and the serpent are here together. Another serpent, another image, another translation of this woman, maybe even Mary, the mother of Jesus. Kumbukeni, when Mary gave birth to Jesus, Herod came to kill the baby. Praise the Lord. Herod came to kill the baby. So it can be understood as a way of this snake trying to kill the Son of God as early as when he was very young. Praise the Lord.
But the woman is more than just Mary and Eve. The woman is everybody who believes in Jesus. In fact, hata ukisoma the last verse, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake. Kwa hivyo huyu mwanamke hakuzaa Yesu pekee. Wenda kuwa she represents something. Wazao wake waliosalia ambao ni akina nani? Wazishirikiao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Praise the Lord. So all who abide by the law of God and go with the testimony of Jesus, those can be represented by that woman. Praise the Lord. Again, which proves usikuwe na haraka ya kuinterpret kitu ukiota. Praise the Lord. Usikuwe na haraka. Huyo mtu unaota ama hiyo kitu unaota can be so many levels. And so nili advise church, nikawaambia hivi, last time nilikuwa Kivoyo, nikawaambia for that reason, badala ya kukimbia mbio mbio kuinterpret dream yako na haraka, alafu mnakosana na watu. Hallelujah. Mnakosana na watu. What you need to do is ita close Christians. That is, if the dream is very bothersome to you, call believers. And all of you can talk about that dream. Hata don't even trust the pastor. Call like believing believers and talk among yourselves. What could this dream be? And then you leave the interpretation open, so that when God fulfills what he wants, tunasema kweli tuliota na Mungu amethibitisha. Maana tena usipoiongea, who will know God has answered you, God has revealed anything to you? Will you know? No one will know. Asifiwe Yesu Kristo. So we need people to interpret together with you. Na naongea hivi kwa sababu nyinyi mtaingia wakati wa kutafuta watu wa kuoa. I remember one girl one day who came to me. Akasema, "Pastor, please, please help me. I am afraid of my father." Nikamuuliza, "Why?" Akasema, "I had a bad dream. My father was raping me." Na sasa father ni mtu wa heshima katika community. Praise the Lord. Ni mtu wa heshima katika community. Nikamuuliza, "For that reason, I cannot see your father doing the same thing." Hata akasema, "Hata mimi sioni babangu akifanya hivyo, lakini hiyo ndoto ilinisumbua." Nikamuuliza, "How old are you?" Akasema, "Jambo la kwanza, mimi I am 25." Okay, number two. "Are you supposed to be getting married soon?" Akasema, "Yes, I hope to get married." Na number three, "Has your father done anything wrong to you?" "No. Has always been respectful." And so we said we'll talk about it and pray. And eventually I told her, me, I believe if my interpretation is right, you need to be careful the way you will approach this. Jambo la kwanza, it might be your mind is telling you, ama the spirit is telling you. Wewe na babako mnafaa kuwa na distance sasa. You are no longer his little girl. You have become a grown woman. Praise the Lord. And grown women don't stay in the same house with grown men unless those men are their husbands. Asifiwe Yesu Kristo. Your father may not be an evil man. I don't think he's an evil man, but now your brain is telling you it is time to go. Maana hapa mnakaa nyumbani mmekaribiana hivyo, si safi. You are a grown person. And eventually she got married. And when I last asked her about that dream, she had forgotten about it. And so, you see, that's a good thing. The father is representative of aibu kati ya msichana na baba yake. Si ni sawa? Yes, and so the girl should do what? Should leave. It is now time to move on. Asifiwe Yesu Kristo. That's a good example. Hata iwe Yesu.
Amen.
Yes. Now, I want us to talk about just one thing. The world. What does the world say? The Bible says in Kikamba, na ĩla nzoka nene yaumya kĩw'ũ ta ũsĩ. Ona? Ĩkalaa ũsĩnĩ. Kanyw'anĩ wayo yaatĩĩsya mũndũ mũka nĩ kana atwawe nĩ ũla ũsĩ. But now listen, in verse 16. Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa cha nani? Kinywa chake. Now, hii idea ya nchi kumeza maji tumepatiwa in the Bible in the form of nchi ikitapika watu. Nchi ikiwatapika nani? Ikiwatapika watu. So for instance, the book of Leviticus chapter 18 verse 25. The Bible says this, "The land was defiled, so I punished the land for its sin, and the land vomited its inhabitants." Leviticus chapter 18 verse 28 inasema hivi, "If you defile the land, it will vomit you out as it vomited out the nations that were before you."
Angalia Leviticus chapter 20 verse 22. Keep all my decrees and laws and follow them, so that the land where I am bringing you to live may not vomit you out. And so in the Old Testament, the land can vomit you if you defile it. But now in the New Testament, we see that land swallowing the mto, the river that had been thrown against that woman. In the Bible, water is used as an analogy of the nations, mataifa. Si ni sawa? Yeah. And this is my small interpretation. Wenda kuwa hili joka, and it can be understood that way. Lilituma masoldier, lilituma maarmies to persecute believers. But what happened is that the land actually swallowed all of these enemies. Praise the Lord. And the Bible shows us that this woman was taken to a place of refuge. Beginning on Thursday, we'll now see the rest of the story, because the Bible says, sasa yule joka ametaka kuingia vita na wale wote ambao wako na mwanamke yupi? Yule ambaye tumemwongelea. Praise the Lord. And so in our next lesson, that is what we'll be talking about. But what I'm happy about is this, that the earth swallowed the water. The earth swallowed the river. That's a beautiful thing. So the earth can vomit you. The earth can also swallow to deliver you. Hallelujah. The earth can vomit you out, or it can even swallow something to deliver you. And that kama wewe ni mtu wa Pentecostal, tunaweza sema, those who resist the Lord's will, those who punish believers, those who persecute believers, watamezwa na dunia. Na wanamezwa aje? Si ni kufa? Tunapowachimbia chini, si wanamezwa. Lakini sisi tuko tofauti kwa sababu sio kumezwa, tunamezwa because we continue to exist. Praise the Lord, in the presence of the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. And that says something about believers. That those who rise up to fight against the believers, they will be swallowed by this world. The earth will swallow them. Amen. Hata kama watakuja kama maji, the earth will swallow them. Because the earth is on God's side. The earth is on God's side. Amen. Hii dunia tunatembelea hii is on God's side. Which now, by further interpretation, let me encourage you kuhusu kuhustle. Even though mnaweza sema maisha ni ngumu, but if this world is on God's side, then those who serve the Lord, who seek the Lord, who want to worship the Lord, watakula mema ya nchi. See, the Bible says so. Watakula mema ya nini? Ya nchi, because this earth is on the Lord's side. And that is my interpretation for you. Those who love the Lord, those who seek the Lord, they will eat the riches of this world. Vinono vya dunia hii mtakula. So choice ni yako. Sasa leo nafurahi kuna wanarika tukimada. Let me encourage you to commit yourself to God. Na sio peke yake hivyo. Not only do you commit yourself to the Lord, but also work on this earth that God has given you. Work is very nice. And if you work well, itakupa favors. Itakupa favors. I was thinking of this world. The Bible says, blessed are the meek, because they will inherit the what? The earth. The Bible says God will bless the work of your hands. Praise the Lord. That's a beautiful thing. This earth is on God's side. So if it is on God's side, then my friends, let me encourage you, ask yourself what you can do to benefit from this earth. Only those who worship the Lord will benefit from it. I'm reminded of a story of Abraham. The Bible says kulikuwa na drought. There was a famine, actually there was a famine in the land. However, Abraham akapanda mwaka huo na akavuna a hundredfold. Because while the earth is on God's side, Abraham was also on God's side, and he benefited from the earth. Those who are on the Lord's side eventually benefit from this earth. Mtapata shamba zenu. Amen. Mtajenga nyumba zenu na mtakuwa salama. Lakini maadui hawatairithi, watamezwa. Watafanya nini? Watamezwa. What a wonderful thing. Tokeni mkafanye job. Tafuteni hustle. Organize yourself. Think long term. How can I make the best of this world that God has blessed me with? Na mkitoka, may God bless the work of your hands. Na mkibarikiwa, don't forget the Lord.
On whose side this earth is. If you really want to have a house here, kuwa na shamba hapa, then let me encourage you to love the Lord. Let me encourage you to love the Lord. Hallelujah. Na pale Leviticus ni Mungu anaambia watu wa Israeli, hiyo hawa watu, nchi hiyo ya Canaan imekuwa so defiled that that land does not want its dwellers anymore. Ndio maana Mungu anawatuma, "Endeni mkawaue na mkawafuru," because that land no longer wants them. Praise the Lord. That's a good thing. Kuna watu wengi wamejifanya warithi wa dunia hii. But God is capable of making what they have created to belong to someone else. See, anasema in the book of Ecclesiastes, kuna kitu moja Mungu amepatia watu wengine. Shida kubwa sana. Wanatafuta, wanakusanya, ili akifa Mungu azigawie watu wake watakatifu. Praise the Lord. Hallelujah. That can happen. Just don't forget the Lord. Ukipata hiyo job, ama ukaanza hiyo biashara yako, na uanze kunawiri, ama upate huyo mume wako, naomba leo katika jina la Yesu Kristo, don't forget the Lord. Because this land, you need it and it is on God's side. Let us pray tumalize. We really thank you for this word, strange revelations and strange interpretations. We are pleading with you, asking in the name of your Son Jesus Christ. Hebu continue, especially wanarika hawa. Na kuomba katika jina la Yesu, hebu wasaidie Mungu wa mbinguni kutambua kuwa dunia hii, Mungu, nchi hii tunayotembelea iko na urafiki nawe, iko katika upande wako. Nchi hii ina uweza ya kuwatapika maadui wako, lakini wale ambao hukupendeza, wale ambao wanakutumikia, nchi hii huwapenda na kuwaokoa. Tunaweza kuirithi, tunaweza kuilima na tukavuna, lakini tukiwa tumemakinika. Nawaombea vijana wako hekima na ujuzi. Nawaombea vijana wako Bwana kumcha Mungu na kutii Mungu na kumpenda na mioyo yao yote. Kwa hili Bwana utawabariki. Nashukuru kwa ufunuo huu, utukuzwe na uinuliwe milele. Na tukienda nyumbani, kila mmoja wetu akibarikiwa nawe itakuwa vizuri. Tunaomba basi tukiamini katika jina la Yesu, amen. Amen.